Online TV.
Kipawa, Kiingereza wanasema charisma. Hii inaweza kuwa sifa moja ambayo ni ngumu zaidi kuistawisha kwa kiongozi. Kipawa inaonyesha ukomavu, maturity, heshima kwa wafuasi wako. Hiyo heshima sio wewe unawaambia nipeni, wanakupea, wanakugea, wanakupa heshima, yani wanakupatia mpaka inakupitiliza heshima. Huruma, compassion, yani unavyowapenda hao watu wako ni zaidi ya watoto wako, ndio uongozi. Na kama unadhani unapenda watoto wako kuliko unaowaongoza, nenda kalee familia yako, tutafute mtu mwingine. Sio kama unanielewa vizuri. Unatakiwa uwapende hao watu unaowaongoza kuliko familia yako. Hali nzuri ya ucheshi. Unajua kuna kiongozi mwingine sijui ana matatizo gani, hata mimi sijui. Wewe una mambo yako. Kiongozi sifa yake moja, hata kama ana matatizo hataki kutuonyesha sie matatizo yake, kwa sababu na sie tunampelekea yeye matatizo yetu. Sasa kiongozi akishakuja hapa na matatizo yake, kuna jambo litakwenda hapo. Umekuja hapo unanunia watu kwenye mahali pa kazi, kwa mfano, hii unafokea fokea watu, wengine ni watu wazima wenzako kwenye kikundi pale, unaanza kufokea fokea watu, hey, mambo gani haya? Mtu kachelewa dakika 2 3, ushamtelemshia maneno. Hapana, uweze kukaa kwenye maisha ya yule mtu uelewe kwa nini alichelewa kabla hujaanza kukasirika kwa mtindo huo. Lakini wakati mwingine mimi nawapa mbinu pia wale wafuasi namna ya kukaa na viongozi na muwasaidie, kwa sababu nao ni binadamu. Kuna kiongozi kwa mfano anapenda tu kuambiwa shikamoo, mambo yake yameisha yote. Shikamoo tu inamtosha. Na utakuja kuuliza mbona hii mligombana inakuwaje? Sema huyu hanipi heshima yangu. Ukishamjua hivyo kiongozi wako ndio mko naye saizi, huwezi kumtoa saizi, ndio mko naye. Mgonge shikamoo asubuhi, mgonge shikamoo ya kwanza asubuhi. Saa 4 hivi ukikatiza mgonge shikamoo ya pili. Saa 9 9 hivi unakwenda kulazi, mgonge shikamoo ya tatu. Jioni unaondoka kiongozi, Mungu akipenda kesho shikamoo na kwenda nyumbani. Utakuwa umemsaidia kiongozi kuwa kiongozi mzuri, kwa sababu pia wakati mwingine tunategemeana. Tunategemeana. Msaidie naye kuwa kiongozi mzuri. Usimuogope kiongozi. Sasa kwenye kipawa, hali nzuri ya ucheshi, usimuogope. Kuwa mcheshi haimaanishi hawezi kuwa mkali, anaweza kuwa mkali pia. Usimuogope. Nyinyi ni watu wazima. Ingekuwa mahala pa kazi, labda kwa ndugu zangu wa Yemko, kwa sababu najua na nyinyi nasema na ninyi, viongozi hawa msiwaogope. Muwaheshimu. Na wao wanawapenda ninyi. Unajua na kuheshimu pia. Lakini usimuogope kiongozi. Hata kuna tatizo, tafuta lugha fulani mueleze. Ukimweleza, kwa sababu yeye ana mambo mengi, anaweza asiipokee vizuri wakati huo, kwa sababu alikuwa na mambo mengine 16 yanachakatika kichwani. Anaweza akakujibu kwa namna ambayo ukajihisi, oho, mimi nilikuwa nasaidia. Usifedheheke. Tulia kidogo tena, mlie timing tena, mwambie kiongozi, samahani, nilikuwa naomba nikukumbushe lile jambo, nilikuwa na shauri liende hivi, kwa namna lilivyo halijakaa vizuri. Mkumbushe tena. Usiache kumkumbusha kiongozi kuhusu wajibu wake. Msaidizi asiyemwambia ukweli kiongozi wake ni mnafiki na atakwenda motoni. Mwingine anasema, ni mkali sana, ni mkali. Kwa sababu ni mkali, usiache. Mwambie kiongozi kuna tatizo. Nilikuwa na shauri liwekwa sawa sawa. Lisipowekwa sawa, wewe ndio utapata tabu mwanzo wa siku. Atakuheshimu kuliko yule ambaye alienda akamwambia kiongozi, kiongozi kuna shida, hebu usiniletee upumbavu, hakuna tatizo kiongozi, tatizo limekwisha isha. Limeisha saa ngapi wewe?
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.